Hadi sasa hivi ni zaidi ya miaka 15 tangu Diamond Platnumz aanze muziki na aanze kufahamika vizuri kabisa hapa Tanzania, na amekuwa akifanya vizuri kuanzia miaka 2009 na this time tupo 2025. Umaarufu wa Diamond Platnumz unazidi kuwa mkubwa sana, na sasa hivi amekuwa ni msanii ambaye kiukweli kabisa yupo katika ngazi ya kimataifa zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye anafahamika vizuri Afrika nzima, lakini pia ulimwenguni kote. Sasa hivi asilimia kubwa wanajua kwamba Diamond Platnumz ni nani. Hivyo kwa hapa Tanzania kiukweli kabisa inakuwa ni ngumu kumfananisha Diamond Platnumz na msanii yeyote kutoka hapa Tanzania. Sasa bana, kuna kitu ambacho kimefanyika na watu wengi wanasema hapa Diamond Platnumz mbona kama umetuangusha kidogo, kwa sababu sisi tulijua wewe uwezi ukatuangusha kiasi hiki. Unajua juzi hapa kuna video moja ya Alikiba ilimuonesha Alikiba akiwa Uturuki huko. Sasa namna ambavyo Alikiba alikuwa anashangaa huku na kule na vitu mbalimbali ambavyo alikuwa anavifanya huko Uturuki, watu wengi wakaanza kusema kwamba Alikiba ni mshamba na hajazoea kusafiri na vitu kama hivyo. Sasa moja kwa moja asilimia kubwa ya mashabiki wakaanza kusema kwamba Alikiba itabidi achukue somo kwa Diamond Platnumz, kwamba jinsi ambavyo itabidi awe ana act pale ambapo anakuwa nje za nchi na vitu kama hivyo, kwa sababu msanii Diamond Platnumz ana experience kubwa sana ya kusafiri nje za nchi na mambo kama hayo. Sasa bana, leo kuna kitu ambacho kimetokea. Leo msanii Diamond Platnumz amegeuziwa kibao, na Watanzania wengi wanasema mbona msanii Diamond Platnumz ni kama alipofika Uingereza ni kama hatulii hivi na ni kama ana pigo za underground hivi. Utaona jinsi ambavyo anajifanya vile na anaonekana hivyo, na watu wengi wanasema Diamond Platnumz bado ushamba upo damuni. Asilimia kubwa ya watu wengi wanasema sasa hivi jinsi ambavyo msanii Diamond Platnumz anazidi kuwa maarufu zaidi na ushamba ndo unazidi kuongezeka zaidi. Utatazama namna ambavyo anashuka hapo kwenye gari na jinsi ambavyo ana act, anajionyesha onyesha, uwezi ukamkuta msanii mkubwa kama mfano msanii wa Marekani labda na vitu kama hivyo, au wa Nigeria akafanya vitu ambavyo Diamond Platnumz anavifanya, anajionyesha na vitu kama hizo. Na watu wengi wanasema sasa hivi kama show off zimezidi sana na hizo ni dalili za ushamba. Hivyo watu wengi hawajapendezwa sana na namna ambavyo msanii Diamond Platnumz ana act kama underground hivyo na mambo kama hayo. Watu wengi wanasema hapo Diamond Platnumz umefeli, kwa sababu sisi tulijua ushamba upo kwa Alikiba tu, kumbe hadi kwa Simba ushamba upo, haswa huko nchi za nje. Na watu wengi wamemshauri akiwa anasafiri awe ana act vizuri tu, ana act cool na vitu kama hivyo, kwa sababu ni mambo ya kawaida kabisa, na sasa hivi anaangaliwa na watu mbalimbali kutoka sehemu za dunia, hivyo itabidi aweze kuiga zile mambo mbalimbali ambayo wasanii wakubwa wanayefanya. Ebana, jambo hili najua kabisa halitafurahiwa na mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini ukweli usemwe kwamba kuna namna ambayo Diamond Platnumz itabidi awe na act pale ambapo anakuwa nchi za wenzetu, kwa sababu anafuatiliwa na watu wengi sana.